Kana hawakufika. Labda kwa upande wako ulijisikiaje, ikiwemo Diamond, Zuchu na baadhi yao ambao hawakuweza kufika? Kwako ulijisikiaje ukizingatia mtu mkubwa kama rais wa nchi aliweza kufika, lakini wao hawakufika? Hilo la kwanza. Niunganishe yote ama utajibu?
Hilo bana, kiukweli bwana, binadamu hatima yetu anayo Mungu. Na hapa sisi wote tunaotuona tunatembea hapa ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu au kujisikia vibaya kwa sababu ya hali ya mtu ameamkaje, nini kinamsibu hujui, nini kinaendelea kwenye maisha yake hujui. Kwa hiyo ukisema bwana, mbona Mheshimiwa Rais alikuja, mbona wewe haukuja? Sawa, kweli ni mkuu wetu wa nchi na nafasi yake, na mpaka anatenga muda kwa ajili ya sanaa kuja pale, it means kwamba kiukweli kama wasanii au Watanzania wote tujivunie kwamba tuna rais mwenye upendo sana. Lakini swala la mtu mwingine kutokuja haliwezi kunifanya mimi nikamjaji, kwa sababu huwezi jua ameamkaje au ana majukumu gani ambayo yamefanya awe muhimu. Kwa hiyo mimi naamini hao wote ambao umewataja kwa majina walikuwa na moyo mzuri wa kusupport na kushiriki, especially swala ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Sidhani kama kuna mtu angeweza hata kuleta hata mzaha. Mimi nadhani tu kwamba kulikuwa na udhuru ambazo kwa moja ama nyingine ziliwazuia kutokuwepo, lakini mimi nawashukuru sana kukubali tu kwamba unaalikwa, kukubali tu kupokea mwaliko pia ni kitu kikubwa, na mimi siku zote nawaombea sana. Kingine dada,
Lakini uliwasiliana nao before?
Kwenye swala la kuwasiliana nao, kweli mimi nachukua tu maelekezo kutoka kwenye hivi ndio nakuwa na pendekezo la kusema bana, tamani mtu fulani mtu fulani asikose kwa sababu it's a big day na ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo mawasiliano niliyafanya. Kwa hiyo kwa kuhakikisha kwamba ujumbe wao uliwafikia moja kwa moja, sina uhakika, lakini ninachoamini kwamba nilipewa maelekezo na nikapewa na process kwa ajili ya kupost. Anyway, tusifanye iwe ni topic kwa sababu kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba kesho ya mtu anaijua Mungu peke yake. Kwa hiyo huwezi jua wao walikuwa wameamkaje.
Danzo.
Sawa. Kwanza Harmonize, hongera sana kwa kitu kizuri ambacho umekuja nacho. Mimi nitakuwa na maswali machache kidogo. La kwanza kabisa, tukiona investment kama hizi tunafurahi kwa sababu hata viongozi wamekuwa wakishawishi sana wasanii wa invest wanapokuwa kwenye right spot. Kwa nini umeanza na betting? Of course umetugusia kidogo. Before kuanza na kuja na hii kampuni, nyuma ulishawahi kutuambia kuna vitu uta implement kama investment ikiwepo redio. Tamani kujua unapokuja na investment kama hizi kwenye zile ambazo za mwanzo kabisa ulikuwa tayari umewaambia watu utafanya, what happened, tumefikia wapi? Kwa sababu namsure kuna watu pia wanatamani kukutana na redio ukizingatia Alikiba kazindua ya kwake juzi. So langu la pili, kwenye Insta story yako kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea. Mojawapo ni chats ambazo zinaonekana baadhi ya wasanii hawashare kuonyesha ambavyo unakuwa juu yao. Hiyo moja, huwa unaipokea vipi? And mbili, umeonekana uko karibu sana na Rayvanny this time umefanya kazi na Alikiba ameonekana the same na Diamond pia ameonekana the same, lakini inapokuja kwenye physical appearance kwamba mkutane on stage, mkutane hivi, imeonekana ni kitu ambacho kwako hakikubaliki sana kwamba hata kukutana na Diamond kwenye stage moja, hiyo kitu sahau, mara sijui nini. Kwa nini inakuwa hivyo hasa?
Kwa hapo nianze na lipi hapo la kwanza leo umesema?
Tuanzie kwanza kwenye radio.
Ah, okay, sawa. Kwanza kabisa mimi ni shabiki mkubwa sana wa medias. Na nikiona media inaanzishwa kwa moja ama nyingine nafurahi sana. Nikisema shabiki mkubwa wa media nikiwa na maana kwamba hata mwanzo nishawahi kutamani kuwa na medias. Before hizi medias mbili ambazo zinaongeza ushawishi mkubwa au pia zinaongeza nguvu katika kiwanda cha habari ambazo zimefunguliwa recently ambazo so far wamezitaja. Na nimekuwa nikishiriki katika uandaaji wa media. Lakini bana nikaja kugundua bana kumbe bana hivi vitu hutakiwi kusema sema bana, unatakiwa tuamke huko. Umeona bana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wanafanya vizuri na endapo Mwenyezi Mungu atanibariki, sitosema, nitawaita tu kama hivyo bana, kuna kitu kesho, let's do it. Lakini for now let's start with Ukubwa Milioni kwa sababu naamini kuna kupata nguvu ya haraka haraka au kuna kuleta nguvu ya haraka haraka katika jamii ambayo husika nimeilenga, ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Kwa hiyo kitaka kufanya hata media bwana Danzo, sitaongea ongea kama mwanzo, sababu unajua ukiongea ongea wenzako wanafanya, si ndio? So natamani kuwa na media kwa sababu naamini kabisa itaongeza impact kubwa katika kiwanda cha habari, which is ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo si, kama nilivyosema, sitosema sitaki nione kichwa cha habari Harmonize asema natamani media.
Hapana. Na unajua ukiachalia mbali vitu kama hivyo, kuna utayari, unajua. Kuna utayari kwa sababu most of medias, kwa mfano ilivyo Dar es Salaam kupata frequency, most of frequency zinakuwa ni za watu. Kwa people they see the business, wanaona biashara. Kwa sio kwamba sijawahi kufuatwa kwamba bana, what if we partner, which is sio kitu kibaya. Na I'm very 100% sure a lot of artists do that, kwamba partner na mtu ambaye ana frequency anaweza kufinance na ukafungua media, as long as kwamba jina lako ni linatamkika, then media inakuwa ni easy to catch, which is sio kitu kibaya, kwa sababu at the end of the day tunaishi kwa kuliftiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nishapata hizo request, lakini pia kuna ule tu tayari kwamba okay, for the meantime what I'm trying to do, kwa sababu kutokana na ratiba yangu au focus yangu jinsi ilivyo. So speaking of that, niwapongeze tu watu wote wamiliki wa medias, kiukweli jitihada zao za kukuza muziki wa Tanzania tunaziona. Pia media zote ni sawa, hata inayokukosoa pia ni sawa, kwa sababu inakupa hasira pia, na hata pia inayokupongeza pia nayo inakupa furaha. Kwa mimi ndio maana natamanigi sana mtu akiwa anayekukosoa pia awe anakupa na furaha pia. Na ndio maana speaking of Insta story ulivyosema, yes of course, mimi napenda bwana mtu anisifie pia nilaumu.
Chats pale.
Sio unalaumu tu kila siku. Unalaumu tu vitu kuonekana mimi niko chini. Vipi babu ndo unaposti? Post na vingine. Speaking of that, anyway, ujue bwana Instagram ni social media personal na kila mtu anajisikia kupost anachojisikia kukipost. Kwa hiyo sijai ku take it serious, lakini mtu nikiona tu kwamba mtu labda amesahau information, kwa pia napenda tu kukumbusha kwamba kuna hii information pia na itakiwa iwepo katika hizo information zingine. Kwa hiyo pia nikisha post nakuwa nimemaliza. Mimi sio mtu wa kuhifadhi.
La kumalizia kwenye Insta story pia ndo tuliona ilionekana kama kuna vijembe vilikuwa vinatoka bora ugali dagaa ambavyo vilikuwa vinaonekana vinaenda kwa Zuchu, which tuliona pia alikuwa anajibu, ikaonekana kwamba inawezekana nyinyi mkikutana mtakuwa mnasalimiana. First mlimaliza vipi na mlipata nafasi ya kukutana baada ya hapo?
Come on Danzo. Come on Danzo. Come on Danzo.
Afu hapo hapo utajibu swali lako, uliacha swali moja.
Come on.
Amekutajia wasanii kadhaa hapo, amesema kwamba unaonekana nao lakini.
Yeah,
Hey, that's very important. Unajua bwana, hawa wasanii wote uliowataja, kuwaweka sehemu moja sio kitu rahisi. Sio kwamba wapendani, no, hapana, we love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bwana, maneno yanaumba, kunakuwa na pressures kijamii, kwa mtu unakuwa tu unaona tu sababu nikaenda pale sehemu afu ikatokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu amekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana, hivi vitu si unaweza ukachukulia poa, kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia, kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanadiss, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile kwamba unamzingua mwanetu, kwa watu wapo pia. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza ukaenda ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine, afu mtu akatafsiri vibaya. Ni vitu vya kibinadamu tu, lakini I'm really 100% sure siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye nafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini likitokea kitu, kitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get at the table, kwa sababu mi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Toba, we met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, it's good. Kwa mimi sidhani kama kuna kitu serious sana. Nadhani hapo takuwa sijui nimetosheleza my brother.
Okay. Harmonize, mimi na mawili matatu. Moja ni kauli ya rais na jingine litahusiana na hii buku milioni. Nianze ya buku milioni, unatoa zawadi, watu watashinda pikipiki, watashinda zile guta na nini. Hii issue ya usajili ikoje? Tumeshawahi kuona kuna kampuni kadhaa zinawawezesha watu wanashinda na kupata usafiri, lakini kwenda kusajili TRA inakuwa ni changamoto, wengine labda hawana fedha, wengine hivi hivyo. So Harmonize kupitia buku milioni atawasajilia washikaji pikipiki kabisa, ama hiyo atawaachia wenyewe?
Naomba nilijibu alafu niulize la pili. Kiukweli na ndio maana kabisa kama nilivyosema, unaweza ukabarikiwa kuwa na pesa, ukatumia pesa kusaidia watu, lakini pia unaweza ukabarikiwa kufahamiana na watu au kufanya kazi vizuri na wafanyabiashara tofauti tofauti. Hizi pikipiki kwanza zinatoka moja kwa moja kiwandani King Lion, na ndio maana umeona wawakilishi wa King Lion walikuwepo hapo. So means kwamba sio kwamba bana nimeenda kununua bana, kwa ukifika pale ambaye atakupa receipt, no, hapana. Mwakilishi wa King Lion anakuja na kukabidhi na anakusajilia kila kitu, it's yours. Kwa hiyo hata atakayeshinda leo pia Mbagala pale Documents zote na wataanza kutumia moja kwa moja. Hilo ni swali la muhimu sana na kushukuru sana ndugu yangu Vido. Kwa mtu yote ambaye atakayeshinda kutakuwa na usumbufu wote. Ni swala la muhimu. Sorry? Yeah, fafanua zaidi. Ni mtendaji kutoka Kimalani. Sogea kidogo. Anaweza kaa na maelezo zaidi.
Habari za mchana. Nafikiri kwa majina.